Ni furaha kubwa kuweza kuungana na ndugu zangu katika mji huu wa Dar es Salaam katika Masjid al-Qiblatain eneo la Kariakoo. Na si mara ya kwanza nakaribishwa katika msikiti huu, kwa sababu miaka 5 iliyotangulia niliwahi kuja hapa nikazungumzia juu ya mama pindi nilipo zaidi ya miaka 5, nafikiri miaka 8 shekhe, toka mama age miaka mingapi?
Subhanallah. 2018.
2018, miaka 6 iliyotangulia. Si mara ya kwanza kuja msikiti huu. Nakumbuka tulipokuja kumfanyia ziara ndugu yetu Nuruddin Kishki, kwa sababu mama alikuwa mgonjwa, na namwomba Allah katika kikao hichi amrahamu mamake, amtilie nuru katika kaburi lake, pamoja na babake na pamoja na wazazi wetu wote na kila Mwislamu. Nikazungumzia juu ya mama, na wakati huo nilikuwa mdogo mimi, na alhamdulillah mimi bado mdogo, sijazeeka kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi si mgeni katika msikiti huu, na nafurahi kwamba nimekirimiwa nikapewa fursa nyingine katika msikiti huu, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kikao hichi kiwe kikao cha khairi na baraka inshallah. Maudhui niliyoandalia yamefungamana na ibada ya swala, matunda yanayopatikana pindi unapohifadhi swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika kitabu chake zaidi ya mara 80 tuwe ni wenye kusimamisha swala, si kuswali peke yake, kusimamisha swala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akituamrisha tuweze kuitekeleza ibada ya swala, hasemi tuswali peke yake, bali asema aqimis sala, simamisheni swala. Na swala hii tunapoisimamisha kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyotufundisha Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna matunda nyingi yanayopatikana na khairi nyingi, na si kila mmoja ataweza kupata matunda haya, kwa sababu si kila anayeswali basi swala yake huwa yuko sawa. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala tunazoswali. Abi Huraira atusimulia hadithi asema, inna ar-rajula la yusalli 60 sana wala tuqbalu minhu salatu faqila li rasulillah kayfa dhak faqila lahu kayfa dhak faqala la yutimmu ruku'aha wala sujudaha wala qiyamaha wala khushu'aha. Mtu kama huyu aswali miaka 60 na akifika mbele ya Mwenyezi Mungu ajijua kwamba yeye ni katika walioswali, ila akifika huko akutana na Mwenyezi Mungu ili hali swala zake hazijakubaliwa, waliyadhu billah. Aliyeswali miaka 60 na swala zake hazikukubaliwa kwa nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akabainisha sababu. Qila kaifa dhak, iweje na imekuwaje huyu mtu swala zake hazikukubalika? Na mtu aliyeswali khamsa salawat kwa muda miaka 60, sababu ni hizi zifuatazo: la yutimu rukuaha, hatimizi rukuu anaposwali. Anaposwali mgongo wake hauko sawa, mikono yake na viganja haeki kwa magoti, huenda akaweka kwa mapaja, na mgongo wake haujanyoka, haujakuwa sawa. Labda si rukuu peke yake, wala sujudaha, wala hajatimiza sujudu anayoswali namna anavyoswali. Na twajua mtu akiswali pindi anapokuwa ni mwenye kutekeleza ibada ya kusujudu au ya sijda, lazima sujudu kwa viungo vingapi? 7. Ahsant. Sasa kuna wengine wanaposwali wao na katika hali ya kusujudu hunyanyua miguu yao juu, atakuwa na kasoro katika swala yake na Mwenyezi Mungu hakubali.
Sababu nyingine, wala qiyama, anaposwali anapoinuka hainuki vizuri. Bali ikaja sababu nyingine, wala khushuaha, ni mtu yaswali arukuu vizuri, asujudu vizuri, asimama vizuri, lakini tabu iliyoko ni kwamba akili yake haiko pale, kwa kwingine. Kwa hivyo matunda haya tunayozungumzia si kwa swala ambazo tunazoviweka viraka viraka hivi, ni swala ambazo tutakazoswali kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyotufundisha Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ahmad rahimahullah asema, yati ala nnasi zamanun yusalluna wa hum la yusallun wa inni la atakhawaf an yakuna az-zaman huwa hadha az-zaman. La ilaha illa Allah. Imam Ahmad ibn Hanbal, mmoja katika ulama wanne katika madhehebu nne, madhhab Abu Hanifa na madhhab ya Imam Malik na madhhab ya Imam Shafi'i ya madhhab al-Hanbali ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Mmoja katika ulama hawa wanne ni Ahmad ibn Hanbal. Asema itafika wakati mtu yaswali lakini hana swala, aswali lakini hana swala. Kisha asema na mimi nahofia wakati huo imefika na imewadia, ni zama hii yangu mimi. Na asema haya zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Leo angeona swala zetu angesemaje? Matunda ya swala ni nyingi, lakini nitataja 10 peke yake kwa sababu ya wakati. Unapohifadhi swala na ukaswali kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyokufundisha Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matunda ya kwanza ni kwamba unahifadhika kutokana na ukafiri na unafiki. Allah anakulinda kutokana na kufr na nifaq, na unakuwa uko mbali na ukafiri na uko mbali na unafiki. Asema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, asema qala sallallahu alayhi wasallam, baina ar-rajuli wa baina al-kufri wash-shirk tarku as-salah. Tofauti ya mtu ambaye yumo ndani ya ukafiri na yumo ndani ya ushirikina, na tofauti yeye na yule ambaye anayesimamisha swala, tofauti yeye na yule mtu ambaye ana dini. Utamjuaje huyu ni mu'min muslim na utajuaje huyu ni kafir ni mushrik? Alama moja yatosha ujue. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ni nani ameacha swala, tarku sala. Aliacha swala, basi huyu ni ishara kwamba Uislamu wake hauko sawa na imani yake hauko sawa. Na katika matunda ya swala ni kwamba unakuwa mbali na ukafiri na ushirikina. Na mtu yeyote anayefanya ushirikina na mtu yeyote afanya tendo la ukafiri, basi ujue swala yake ina makosa, ana shida katika swala zake. Ima haswali swala tano kwa wakati, ama swala zake zina upungufu, ama mara aswali mara acha. Lakini mtu khamsa salawat aswali swala vizuri na akuwa ni mwenye kuleta kwa khushu' na akatimiza sharti zake, akatimiza arkani zake, akatimiza wajibati zake, akatimiza khushu' ndani ya swala, Mwenyezi Mungu humtunuku mja huyu akamweka mbali na ukafiri na unafiki. Allahumma ja'alna minhum. Bali wale ambao wanaoswali ikiwa na tabia unafiki, basi mtu kama huyu aswali baadhi ya swala na swala zingine haswali. Haiwezekani mtu mnafiki ahifadhi swala tano kisawasawa. Akiswali labda ni dharura imetokezea, ataswali labda ni watu wamekuja, hataki kufedheheka, lakini swala hiyo, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnas, lakini kama watu hawako hawaswali. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, laysa salatun athqalu ala almunafiqina min alfajri wal-isha walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Katika swala ambazo ni nzito kwa mtu aliyekuwa na tabia unafiki, munafiki katika itikadi yake, mnafiki katika vitendo vyake, basi swala zake zina kasoro, na swala mbili huwa ni nzito kwake mtu kama huyu. Asema sallallahu alayhi wasallam, laisa salatu athqalu ala almunafiqina min alfajri wal-isha, hakuna swala nzito kwa munafiki kama vile swala za giza ya isha na alfajiri. Ili uepukane na unafiki na ili Mwenyezi Mungu akulinde na hii kundi utoke katika kundi ya unafiki, hifadhi swala hizi mbili, isha na fajr hasatan. Unakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukutoa katika kundi ya makafiri na Mwenyezi Mungu akutoa katika makundi ya munafiki. Ama kafir haswali, ama munafiki aswali baadhi ya swala na zingine haswali, lakini mu'min anahifadhi hizi swala tano za faradhi kwa wakati alivyotaka Mwenyezi Mungu na alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Allah anamuokoa, hayumo katika kundi ya makafiri wala washirikina wala ya wanafiki. Tumomba Allah atuepushe na kundi haya, makundi haya. Matunda ya pili ya mwenye kuhifadhi swala, Mwenyezi Mungu humpatia raha katika nafsi yake na humpatia utulivu. Angalia siku yako unapoanza, ukaamka kabla salati alfajr, ukatawadha, ukaja msikitini, ukaswali salati alfajr maa aljamaa, siku hiyo unaanza na nuru, waanza na khairi, waanza na baraka, waanza na furaha, waihisi ndani ya roho yako. Na katika matunda ya swala ni kwamba Allah jalla jalalu kwa rahma zake na kwa fadhila zake atakuwa ni mwenye kukupatia raha wahisi ndani ya moyo wako. Wengine hupata furaha kwa pesa, wengine hupata furaha kwa kuoa, lakini hakuna furaha nzuri kama furaha ya kusimamisha swala, kwa sababu furaha hii wapewa na Mwenyezi Mungu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna jambo yopenda duniani kama kusimamisha swala. Inapofika wakati wa swala asema, qum qum ya Bilal fa arihna bis-sala, ewe Bilal, enuka enuka utufurahishe tusimamishe swala. Kwa nini? Kwa sababu mmoja wetu anaposwali yazungumza na Allah jalla jalaluhu. Walillahi almathalu al'a. Leo uko na shida na uko na tatizo, ukapewa fursa ukutane na rais wa nchi, kisha huyu rais wa nchi asema niko tayari nikusikize, nikutimizie haja zako, utakuwa na furaha namna gani? Fakaifa malik almulk wa huwa arhamur rahimin, wapewa fursa uzungumze naye kwa siku mara tano, tena hiyo ni ile umelazimishwa, lakini wewe mwenyewe waweza kuongeza utakavyo. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo amependa katika dunia kama vile swala, na hakuna jambo lilikuwa likimfurahisha kama fursa anayopata pindi anapozungumza na Allah jalla jalaluhu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine fi Sunan an-Nasai, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, hubbiba ilayya an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu aini fi as-salah. Wataka raha, wataka utulivu, wahisi dhiki, wahisi stress, wataka faraja, wahisi kana kwamba kuna uzito, basi swali. Unaposwali inakuwa sababu ya kuvuliwa uzito uliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba duniani hapo utasemwa na hakuna ambaye hatasemwa. Tena watu watakuzuilia na wakusema kwa ubaya. Na katika watu ambao walipata mtihani huu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaitwa sahir, akaitwa kahin, akaitwa majnun, akaitwa sahirun kadhab, waliyadhu billah.
Hebu niambie utahisi vipi? Waambie wewe muongo, walala huna tabia uongo, na wewe ni sadiq al-amin, wewe ni mtu alingania watu katika kumwabudu Allah, waambie wewe mshirikina. Mtume Muhammad aliambiwa hivyo. Tena akaambia huu ni mchawi, ni mganga. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia mwenda wazimu huyu. Haya yote alimpata na akawa hisi dhiki katika moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia suluhisho ya kutaka ili apate kufarijika, apate utulivu katika moyo wake, ni pindi atakaposimamisha swala. Allah akamwambia, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Suluhisho ni nini? Allah amwambia mtume wake, ewe mtume wangu, mimi najua namna unavyohisi katika kifua chako, dhiki unayopata kwa yale ambayo hawa watu wanaokuzuilia na kukusingizia uongo. Lakini suluhisho ni nini? Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, kuwa katika wanaosujudu na wenye kuleta tasbih. Apewa suluhisho swala. Katika matunda ya swala inakupatia raha na utulivu, bali inakupatia nguvu ya kuweza kuhimili challenges za dunia. Na sote hapa kila mmoja na uzito wake. Saa zingine mtu akaona hali yako, huyu dhiki aliyokuwa nayo yoishi vipi? Ingekuwa mimi ningekuwa mwenda wazimu. Lakini ukirudi siri zake, huyu ni mtu wa kusimamisha swala. Anayesimamisha swala Allah humpatia nguvu na uwezo wa kuhimili, bali alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simamisha swala na ulete tasbih kwa wingi, basi utakuwa katika wale ambao utapata utulivu. Faida ya tatu au matunda ya tatu inayopatikana pindi tunaposimamisha swala, unaposwali Mwenyezi Mungu hukupatia nuru katika maisha yako, na nuru hii ni mwangaza kutoka Mwenyezi Mungu, na nuru hii Mwenyezi Mungu akahuweka katika moyo wako, nuru ya imani, ukapenda kheri na ukachukia shari, nuru ambayo itakuongoza mpaka utaingia janna biidhnillah. Na nuru hii utapewa pindi unaposwali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, at-tahuru shatru al-iman, kisha akasema wassalatu nur, wassalatu nur. Wataka mwangaza, wataka upate mwelekeo, wataka upende imani, wataka ushikamane na Uislamu, wataka ufe katika Uislamu, shikamana na swala. Mwenye kuhifadhi swala hizi tano, Allah jalla fi'ula atamtunuku nuru. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Malik ibn Asim al-Ash'ari radhiyallahu anhu, asema katika hadithi sahihi Muslim, as-salatu nur, swala ni nur, swala ni nuru, swala ni nuru. Na nuru hii Mwenyezi Mungu atakupatia mpaka siku ya Kiyama, nuru hii utakuwa nayo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa bishara kwa wale wenye kusimamisha swala, akasema bashiri lmashaina fi dhulami llaili, katika riwaya wa bashiri lmashaina fi dhulami ila almasajidi binuri tami yawm alqiyama. Ar-Rasul asema sallallahu alaihi wasallam, wabashirieni wale ambao wanaokusudia nyumba ya Allah wakati wa giza, wabashirieni ya kwamba Allah atawapatia nuru, mwangaza uliotimia siku ya Kiyama. Na nuru hii Mwenyezi Mungu ataweka katika viungo vyako ulivyokuwa ukitawadhia. Mwenyezi Mungu atakupa nuru, utapita katika as-sirat. Na sirat ni maudhui nyingine ambayo nimekusudia kuizungumzia katika safari hii yangu ya Tanzania. Hii as-sirat ni nini? Taizungumzia maudhui katika mji wa Zanzibar insha Allah. Lakini nuru hii utahitaji siku ya Kiyama. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wapatieni bishara. Sasa unapokuja msikitini wakati wa giza, Magharibi, ishai, alfajiri. Weka katika akili yako, mimi nitapewa nuru katika giza hii, maadamu mimi nimetoka kwa giza, nimetoka kwa khiari yangu, nikatoka katika hali ya giza, Mwenyezi Mungu atanibadilishia nuru katika moyo wangu. Ndio maana katika dua unapoenda msikitini, mwajua ukitoka nyumbani wasemaje? Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Waelekea msikitini wasemaje? Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa an yamini nura wa an shamali nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa'tini nura wa'dhim li nura. Kwa nini hii nuru waiomba wakati unapoenda msikitini? Kwa sababu as-salatu nur, na mwangaza huu Mwenyezi Mungu akikupa, akiweka katika moyo wako nuru ya imani, basi wallahi umefanikiwa. Itakuwa sababu Mwenyezi Mungu atakufanya moyo wako wapenda kheri, na ukisikia machafu hukubali wala hutaki, na ilikuwa kabla hapo wapenda hiyo shari, kama alivyosifu Mwenyezi Mungu, wahabbaba ilaykumul iman wazayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Kuna baadhi ya mambo mwanadamu hupenda ya shari, ona kwamba mimi siwezi kuishi bila kutumia uraibu, mimi siwezi kuishi bila tabia ya kuzini, mi kila kitu naweza kufanya, lakini hili siliwezi kuacha, ndo mimi hupata utulivu. Lakini akiwa ni mwenye kwenda msikitini, Mwenyezi Mungu atampa nuru katika moyo wake, na nuru hii ya imani itakuwa sababu ya yeye kuchukia yale ambayo alikuwa akiyapenda katika maovu. Kisha muona yule mtu abadilika, kisha asema huyu si alikuwa akivuta sigara, huyu si alikuwa akiuza madawa kulevya, huyu si alikuwa na tabia uzinifu. Wamwona mtu amebadilika. Ni nuru Mwenyezi Mungu amemwekea katika moyo wake. Na katika sababu ya kupata nuru hii ni as-sala. As-salatu nur, as-salatu nur, as-salatu nur. Katika faida ya swala ambayo ulama wametaja ni kwamba swala inakuwa ni yenye kukuweka katika hali ya kuwa chonjo na hauko katika ghafla, hughafiliki. Allah tukanya tusiwe katika wale walioghafilika, wala takun minal ghafilin. Kuna watu hufika wakati wakasahau kwamba kuna Mungu. Kuna watu hufika wakati wakasahau kwamba kuna hisabu kesho. Kuna watu huwa katika hali ambayo wakawa ni wenye kufanya maovu mpaka watu wakashangaa, vipi huyu mbona yupenda shari namna hii? Kwani haogopi kwamba kuna hisabu? Haogopi kwamba kuna Mungu? Haogopi, haogopi, haogopi. Ni kwamba ameghafilika. Na ili usiwe katika walioghafilika, basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuhimiza tuwe niwe ni wenye kusimamisha swala. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba yule ambaye anayekuwa na tabia kusimamisha swala anakuwa mbali na kughafilika, kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatamuingiza motoni. Mengi tunayoyafanya katika yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, chanzo ni kwamba tumeghafilika. Na swala, unaposwali mara tano kila siku, ukasimama mbele ya Allah na akili yako na moyo wako na ulimi wako yakafungamana, ukawa kila saa wazungumza na Allah, inakuwa sababu ya wewe kukaa chonjo, wala huwi katika waliosahau. Katika sababu nyingine ulama wametaja faida ya swala, matunda ya swala ni kwamba swala ni kinga na ni hijabu, inakuhifadhi kutokana na machafu na maovu. Allah jalla fi ula sema, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wataka kuhifadhika, Wataka ulindwe kutokana na shari na machafu na maovu. Walea watoto wako na waogopa kwa mazingara ambao wanaokulia, wasije watoto wangu nimewafanyia bidii, nimewasomesha, nikawalea, wasije wakapotea. Siri ni kwamba wasimamishe swala. Allah sema, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, isome kitabu cha Mwenyezi Mungu. Katika sababu ya Mwenyezi Mungu kuhifadhi mtoto wako na kukuhifadhi wewe ni uisome Qur'ani. Soma Qur'ani, kisha wa aqimis salah, na usimamishe swala. Haya mambo mawili yakipatikana na swala ukasimamisha inavyotakikana, basi ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu atakupa zawadi. Na katika matunda ambayo yanayopatikana unaposimamisha swala, Allah mwenyewe yakwambia, asema katika Suratul Ankabut, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakuzuia na kukukataza na kukunyima usiwe ni mwenye kufanya machafu, usiwe ni mwenye kufanya maovu. Kuna watu hulalamika, mimi nimeshindwa kuacha jambo fulani, nimeshindwa kuacha machafu. Basi ujue ya kwamba siri na suluhisho ni usimamishe swala. Ukisimamisha swala vizuri, katika matunda Mwenyezi Mungu anayokupa ni kwamba Allah jalla jalalu kwa rahma zake na kwa fadhila zake atakuwa ni mwenye kukuzuia, na swala hiyo itakuzuia ushindwe kufanya machafu na ushindwe kufanya maovu. Haingii akili mtu ameswali isha hivi sasa akatoka nje akaiba moja kwa moja. Kama swala yako iko sawa, haungeiba. Lakini ukimwona mtu ya swali na nje ya msikiti yafanya machafu na maovu, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu hasemi uongo, tatizo ni swala anayoswali. Lau swala angeswali ingekuwa sawa, hangeyafanya anayoyafanya. Katika matunda ya swala ni kwamba swala huwa sababu ya wewe kuhifadhika na maafa ya dunia. Alfahshai wal munkar ni maafa ya dini, huyu ni mwenye kufanya machafu na maovu. Lakini kando na hayo, swala inakuwa sababu ya wewe kuhifadhika kutokana na maafa ya kidunia pia, hasatan unaposwali salat alfajr, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi Muslim, hadithi ya Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu, asema sallallahu alayhi wasallam, man salla salata as-subh fahuwa fi dhimmati llah, mwenye kuswali swala asubuhi, swala alfajiri, yuko chini ya dhima, yuko chini ya dhima ya Mwenyezi Mungu, bimaana yuko chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na katika sababu kubwa ya kuhifadhika kutokana na maafa ya dunia, saa zingine ain, macho ya watu, hasad, saa zingine sihr, uchawi, au saa zingine accident isikupate, upate ulinzi wa Allah. Na ulinzi wa Allah utakuwa ni mwenye kupata kwa njia usahali pindi unaposwali swala asubuhi. Katika matunda ya swala ni kwamba kando ya kupata ulinzi katika dini, tanha anil fahshai wal munkar, katika matunda ya swala ni kwamba utapata ulinzi wa Allah katika mambo yako ya kidunia. Narudia maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salla salata subh fahuwa fi dhimmati llah, anayeswali swala alfajiri, swala asubuhi, yuko chini ya ulinzi wa Allah, yuko chini ya ulinzi wa mfalme wa wafalme. Katika matunda ya swala unaoswali ni kwamba ni chanzo cha wewe kusamehewa madhambi. Sisi wanadamu ni watu tunaofanya makosa, tuna aibu zetu, tuna upungufu wetu, lakini Allah jalla jalalu amejalia kwamba swala hii ni sababu ya kufutiwa madhambi yako. Asema Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun ma bainahun idha ijtuniba al-kaba'ir. Rawahu Muslim, hadithi Abi Hurairah. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, swala hizi tano mnaposwali baina swala moja mpaka swala nyingine, tumeswali fajr, tumeswali maghrib, hivi sasa tusubiri isha. Waljum'atu ila aljum'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun ma bainahun, inakuwa sababu ya kufutiwa iliyokuwa baina hizi. Anayetaka kusamehewa madhambi zake asimamishe swala. Na hapa ningependa nitoe kisa kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud fi sahihi Muslim. Katika mji wa Madina kulikuwa na kijana barobaro ambaye alifanya kosa, kosa lisilomridhisha Mwenyezi Mungu, na alijua kwamba kosa hili litakuwa sababu ya yeye kuangamia. Kosa gani alilifanya? Katika mji wa Madina alikutana na binti ambaye alikuwa akifanya biashara. Sasa ilikuwa akienda pale akijifanya akinunua kitu, akizungumza naye, wakiwa peke yao, wakichekeshana, wakazoeana. Na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atukanya tusiwe ni wenye kukaa faragha na wanawake ambao tunaweza kuwaoa. Asema sallallahu alaihi wasallam, la yakhlu rajulun bimra'atin illa kana shaytanu thalithuhuma, hakai mwanamume na mwanamke peke yao faragha. Mwanamke ambaye waweza kumwoa lakini ukakaa naye faragha ili hali si mke wako, ila shetani huwa watatu. Na mahali shetani alipokuja, tutatarajia kheri ama tutatarajia shari? Tutatarajia shari. Na wengi wanaozini, wanaoangukia katika dhambi ya zinaa, wangeitekeleza hadithi hii moja katika maisha yao, hawangeangukia zinaa. Hii hadithi moja peke yake inakuokoa usiangukie katika mtego wa zinaa maisha yako mpaka kufa kwako. Hadithi gani? La yakhlu rajulun bimra'atin, usiwahi kukaa faragha wewe na mwanamke mwingine peke yako. Mwanamke ambaye waweza kumwoa na si mke wako, musikae wawili peke yenu, shetani atakuwa watatu. Na katika maisha yako ukijihifadhi, ukaepukana na kukaa na mwanamke peke yako, basi itakuwa sababu na chanzo ya wewe kuhifadhika kutokana na machafu ya zinaa. Utakutana na Allah kana kwamba utakutana na Allah na hujabeba dhambi ya zinaa katika maisha yako. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hili. Kijana huyu kule kukaa faragha na huyu mwanamke akateleza, nafsi ikamshawishi, shetani akamghilibu, na huyu binti naye nafsi ikamshawishi na shetani akamghilibu, wakaanza kufanya siomridhisha Mwenyezi Mungu, mpaka alipotaka kuvua nguo yake ya chini kutaka kumwingilia, akamkumbuka Mwenyezi Mungu akasema, ah, nafanya nini mimi? Mbio akavaa akakimbia. Lakini bado nafsi yataka, lakini ajua pia ashafanya yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu. Akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi nimekutana na binti nikamfanyia kila kitu anayomfanyia mume mkewe, ila kumwingilia. Nafikiri mwafahamu, nimemfanyia kila kitu anayomfanyia mume mke wake, ila kumwingilia sijamwingilia. Najua nimemudhi Allah, nifanyeje? Ar-Rasul akashindwa kumjibu, akamwambia sina jawabu, wacha Mwenyezi Mungu aniletee jawabu, tumsubiri Jibril alayhi salam. Yule kijana akakaa chini, atokwa na machozi, hajui Mwenyezi Mungu atasema nini juu yake. Katika hali kama hii, akaona kwamba hakuna jawabu, amefedheheka, akainuka akaenda zake.
Kule kuinuka Rasul, kumbe Jibril ameshuka. Rasul akiwa amebadilika, wa masahaba akajua Jibril ashakuja. Mara Rasul akizinduka mtafuta, ambia wapi yule pale, mwiteni. Akaambia njoo, imeshuka aya ya Qur'ani kwa yale uliyoyafanya. Asema je, itakuwaje? Hukumu yangu itakuwa ni nini? Akaja kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia Rasulullah, Mwenyezi Mungu amesema nini juu yangu? Akaambiwa Allah ameshukisha aya hii. Na najua aya hii katika Sura Hud, sababu nuzul, aya 114, Allah sema aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl inna salata aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl inna al-hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Allah akashukisha suluhisho, akamwambia kwa makosa uliyofanya simamisha swala asubuhi na mchana, na unaposimamisha swala hizi ni kheri utakuwa umefanya na thawabu na mema umechuma, na haya mema yatakuwa sababu ya kufuta makosa uliyoyafanya. Allahu akbar! Kijana huyu akapewa suluhisho, akisimamisha swala itakuwa sababu ya madhambi yake kufutiwa. Katika matunda ya swala unaposimamisha ni kwamba wafutiwa madhambi yako. Kando na hayo, katika faida ya swala unaposimamisha katika maisha yako ni kwamba ukisimamisha swala vizuri itakusahalishia hisabu mbele ya Allah kesho. Kuna hisabu mbele ya Allah. Ukisimamisha swala vizuri itakukhafifishia hisabu mbele ya Allah. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, jambo la kwanza mtu atafanywa hisabu mbele ya Allah ni as-salah. Na waulizeni waumini, muamini kwamba kuna siku ya hisabu? Waumini katika Masjid Qiblatain, muamini kwamba kuna hisabu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu? Basi wacha, maadamu muamini, wacha niwaeleze jambo la kwanza Mwenyezi Mungu atakuuliza na hisabu itakayofanyiwa ni swala zako. Ar-Rasul asema sallallahu alaihi wasallam, awwal, jambo la kwanza, awwal ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, jambo la kwanza atakaofanya hisabu ni swala. Fa in saluhat saluha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali, swala yake ikiwa sawa mengine yatakuwa sawa, na swala yake yakiharibika basi mengine sadaka na haji na mengine yataharibika. Sijui kama watu wanifahamu. Swala yako ikiwa sawa itakuwa sababu ya vitendo vyako vingine kuwa sawa, lakini swala yako ikiharibika mengine yatakuharibikia. Kabla sijamaliza, katika sababu ya katika matunda ya swala ni kwamba swala itakuwa sababu ya wewe kuingia janna. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi Sunan Abi Daud, khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibad, swala tano Mwenyezi Mungu amezifaradhisha kwa waja wake. Faman jaa bihin, atakayekuja na hizi swala hizi, walam yudhi' minhunna shay'an istikhfafan bihaqihin, wala hakuna ambaye atakayekuwa amekuwa ni mwenye kupuuza swala hizi, kana lahu inda Allahi ahd an yudkhilahu aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala hizi tano Allah amewafaradhishia waja wake, atakayekuja mbele ya Allah na swala hizi amezihifadhi wala hakuyapuuza, ana ahadi kutoka Mwenyezi Mungu kwamba atamwingiza janna, na Mwenyezi Mungu hutimiza ahadi yake ama huvunja ahadi yake. Waman awfa biahdihi min Allah. Kumalizia matunda ya mwisho ya swala unaposwali ni kwamba inakuwa sababu ya Allah kukupenda. Hiyo ni ya 10, sio? Ni ya 10, sio? Naam, Yakul, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, ayul amali ahabbu ila Allah, amali gani bora kwa Allah, amali gani ambayo Mwenyezi Mungu apenda zaidi? Alipoulizwa na Abdullah ibn Mas'ud, ar-Rasul akamwambia, jambo la kwanza, mtu amekuwa Mwislamu, kando na Uislamu na tauhid, amali gani bora ambayo Mwenyezi Mungu apenda zaidi? Jawabu la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, as-salatu ala waqtiha, swala kwa wakati. Anayeswali kwa wakati atapendwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna amali ambayo Mwenyezi Mungu yuwapenda zaidi. Wataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu, kuwa Mwislamu. Wataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu, kuwa muwahhid. Wataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu, epukana na ukafiri. Wataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu, epukana na ushirikina. Baada hayo yote yanayofuata, hakuna jambo Mwenyezi Mungu yapenda kama mtu kusimamisha swala kwa wakati. Abdullah ibn Mas'ud akauliza, ya Rasulullah, ayul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani ambaye Allah yuwapenda zaidi baada ya Uislamu? Akasema, as-salatu ala waqtiha, swala kwa wakati. Maashara almuslimin, hapo nitakuwa nimefikia kikomo kwa darsa hii. Kidogo nina dharura, lakini nitawapa challenge. Kwa siku tuna masaa mangapi? Masaa 25. Masaa 24. Kwa siku tuna masaa 24. Na kwa kila saa tuna dakika ngapi? Dakika 60. Kwa hivyo kwa siku tutakuwa na dakika ngapi? Dakika 60 kwa 24, dakika elfu, masaa 24, dakika 1040, dakika 1440. Swala tunazoswali ni ngapi? Kila swala moja ikizidi achukua dakika ngapi? 10 kwa 5 ni ngapi? Kwa siku dakika 50 peke yake mpatie Allah katika dakika zako 1440. Jamani, jambo hili ni ngumu ama ni nyepesi? Na wauliza waumini, jambo hili ni nyepesi ama ni ngumu? Mwenyezi Mungu atufahamishe na Mwenyezi Mungu atusaidie. Dakika 1440 kwa siku, 50 peke yake simamisha swala tano. 1390 fanya unayoyataka, kwa sababu kwa siku na dakika 1440 na matunda ni nyingi. Hizi ni 10 peke yake nimeeleza. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Pole nimevunja ahadi Sheikh.
Wireless, mtaa wa Boko, msikiti mpya ambao utafunguliwa kesho baada al-maghrib. Na Jumamosi asubuhi tutaelekea naye Zanzibar inshallah kwa siku mbili. Kisha Jumatatu tutarudi naye asubuhi boti ya kwanza insha Allah, kisha safari ya kwenda Morogoro. Jumanne asubuhi ataelekea Arusha. Kwa hiyo program imekuwa ni tight, lakini mwenyewe amejionea Dar es Salaam ni kubwa, ni pana. Siku nyingine insha Allah, Allah akimpa hatua tena, basi Dar es Salaam atupe masiku ya kutosha. Mnasemaje Waislamu? Insha Allah.
Shukran.
Kwa hivyo tunamruhusu shekhe